Muhimu ya harusi
Sweetie, sweetie, baby.
haikuwa rahisi.
Sweetie.
Hapa kitu kinachoendelea, inaendelea sherehe ya mtoto wetu Steward Mayani Sunzu.
Mimi ni shangazi wa bwana harusi, kwa hiyo namkaribisha kwa mikono miwili na Mungu ambariki.
Ona. Na tukiwa mwanzo, nini ushauri kwako? Wanakwenda kupata ndoa hawa, unawashauri kitu gani?
Mimi katika ushauri wangu wa ndoa, ninawashauri watoto wangu waishi kwa amani, wapendane, wawaheshimu wazazi, wawaheshimu jamii inayowazunguka, lakini wampende Yesu katikati ya yote. Yesu ndiyo namba moja wa kila
Kwa majina naitwa Mayani Eliazari Sunzu. Mimi ni baba mdogo wa bwana harusi mtarajiwa.
Ndio.
Mkamwana tunamkaribisha kwa shangwe na vigelegele.
Neema tufanyayo tumebadilika. Amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba.
Mimi ni best wa bibi harusi.
Ona.
Hapa tupo kwa ajili ya urembo. Dadangu namshauri awe na uvumilivu kwa kila kitakachotokea, awe na upendo kwenye familia ambayo anaanza maisha kuanzia.
Mnatarajia kufunga ndoa katika kanisa gani? Hebu ambia watazamaji.
Anglikana.
Hapa Mkabogo, Kigoma.
Ndio.
Ninakutakia sherehe njema.
Asante.
Mtazamaji, mbele yako ndio bi harusi mtarajiwa.
Alinibembeleza na mimi. Hey! Amenifanya kuwa neema kati ya wenye neema.
Naomba tutulie tuanze ibada hii kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Neema,
Neema,
pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitakapotutenganisha.
pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu kwako hata kifo kitakapokutenganisha.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu.
Amen. Iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitakapotutenganisha.
Iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitakapotutenganisha.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Hapa Kigoma, Mkabobo, tumekuja kushuhudia ndoa takatifu kati ya Stewart pamoja na Neema.
Unajisikiaje kupewa fursa hii ya kuja kusherehesha katika manispaa ya Kigoma?
Ni kwamba kazi zinazungumza. Kwanza nilishukuru familia Mr. and Mrs. Adam kwa kutuamini mimi MC Ndile pamoja na Leonard Video Production kutoka Tabora mjini kuja hapa Kigoma kwa ajili ya kuchukua kumbukumbu ili kuhakikisha kwamba kumbukumbu inatunzwa vizuri. Na sisi tumeandalia mambo mazuri. Watapata kumbukumbu nzuri, picha nzuri, video safi zenye viwango vya HD kutoka kwa Leonard, lakini na mimi MC Ndile nitahakikisha siku ya leo inakuwa ni siku ya kitofauti sana.
Mgambo hawajali hali ya hewa, hata kama mvua hatua mbele. Mgambo hawajali huendelea. Hey.
Kama komando, komando, koma. Kama komando, komando, koma. Kama komando, komando, koma.
Itakuwa chachu ya furaha kwako, upendo wetu hudumu siku zote daima. Itakuwa chachu ya furaha